Mtazamaji, kwa miaka mingi sasa walimu humu nchini wamekuwa wakiajiriwa kwa kutegemea muda ambao wamesalia nje baada ya kufuzu kutoka vyuo mbalimbali. Hata hivyo, tume ya kuajiri walimu TSC imebuni mfumo mpya wa kuajiri walimu ambao wamekuwa wanagenzi kwa kipindi cha miezi mitatu katika shule mbalimbali badala ya kuwapa kipaumbele walimu ambao wamekaa nje kwa miaka mingi.
Mary Nyabiko ambaye ni mwalimu mwanagenzi katika shule ya upili ya Barani ana mtazamo tofauti na mfumo wa TSC. Kulingana naye, TSC haitakuwa imetenda haki kwa kuajiri walimu ambao wamefuzu majuzi na kuacha nje waliohitimu miaka kadhaa iliyopita.
My take on the recruitment that is almost ongoing and the interviews that are almost ongoing, as an intern teacher, I would have preferred maybe TSC would not have maybe wanted to employ more, considering that we are already in the system. Like the other day we were employed 5,000 interns. I think it would have been wise for them to employ first, absorb the intern teachers, and then maybe consider these other teachers later. Because I think it's really tricky. I think it's unfair to me, because they thought, okay, as much as they're adding maybe the 10 marks extra on the intern teachers, it won't really be of any help.
The internship teachers who actually sacrificed voluntarily to be of service to the Kenyans should not actually be exposed to double interview. What the government needs to do, or what the TSC needs to do, is to actually absolve them. And then now the other BOM teachers can also have a chance to have their own ground.
Naye Fideli Sokonga anadai kukerwa mno na mfumo huo, kwani ameajiriwa na bodi ya shule kwa zaidi ya miaka 2 sasa.
If they can be able to petition that particular issue, then I think it will be good. But you see, most of these parliamentarians, they do what we call politics. The issue of education should not be politicized.
Tayari kamati ya leba katika bunge la kitaifa chini ya uongozi wa mwenyekiti Peter Mwathi imeapa kupinga vikali mfumo huo kwa misingi kuwa una ubaguzi.
TSC wanataka kuingiza maneno ya kwamba ati ule mtu ako na advantage ya kupata kazi kwa TSC ni ule amefanya internship. Na swala ibuka ni kwamba nao wale wengine hata kama hawajafanya internship na wamekuwa walimu watafanyaje na hawajawahi kuajiriwa? Kwa hivyo nasema, na nikifika bunge pia nitalichukua hilo jambo, na najua wenzangu watanishika mkono ya kwamba hakuna haja ya kusema ati ule ambaye mwenyewe tu amepata internship ndio atapata kazi. Hiyo criteria ya kuwapatia marks na internship iondolewe.
Hatua ya TSC imeonekana kuzua hisia kali miongoni mwa wabunge wa kamati hiyo, huku mbunge wa Nyatike Tom Odege akiikemea vikali TSC na kuitaka kamati ya leba kuliangazia zaidi swala hilo bungeni.
I tabled a question in Parliament asking, why do you want to bring graduates when we have graduates in the prisons already? Why don't you promote them first, so that when you are bringing people in, those who have been going to training inside there are also given opportunity to grow? That my question has been frustrated by the committee up to now. Demand that thing be brought in the Labour Committee where you can prosecute it. We can jointly follow it. Luckily, in this committee, we trade union leaders, we are here and will not allow workers to be punished.
Sasa mimi nasema kwamba it is unfair to introduce a new criteria in employment that discriminates a whole generation. Kila mtu apewe an equal opportunity kama vile ilikuwa ikifanyika zamani.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.